Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni habari ya kusikitisha sana. Ni habari ambayo kiukweli ninasikitisha sana kwa sababu tunafahamu Malkia Karen alikuwa na biashara yake ya juisi, nyama choma na vitu kama hivyo. Mara ya kwanza sehemu ambayo alikuwepo alihamishwa. Manake inavyoonekana ni kwamba yule ambaye alikuwa anamiliki ile sehemu ilisemekana sijui alipauza na nini, kwa hiyo Malkia Karen akawa amehamishwa pale, akaenda sehemu nyingine. Unaona bwana. Sasa alipohamia kwenye ofisi mpya pale Kijitonyama, hazijapita hata siku nyingi sana. Sasa kwenye ile ofisi yake mpya amepata tena majanga ambapo amebomolewa fremu yake ambayo alikuwa anafanyia biashara, na Juma Lokole hapa wamempostia video ambazo zinaonesha sehemu ambayo Malkia Karen alikuwa anafanyia biashara, ndio hivyo pamevunjwa. Na Juma Lokole anasema kwamba oh jamani, sasa jamani, sijuzi tu ni si sehemu ambayo inakodishwa, lakini anasema kama kuna mtu anamfanyia kusudi, please amwacheni huyu dada, maana kila siku mnamvunjia yeye tu jamani, sehemu zake za biashara. Wai kakosea nini kikubwa mno? Poleni sana, pole sana Malkia Karen. Kwa manake Juma Lokole anasema kama kuna mtu ambaye labda ana kisa, ana visa au anamfanyia kusudi huyu dada, basi amsamee kwa sababu this is too much. Huyu akaja akasema nimeumia sana ise, kwa sababu kwamba hizi figisu za kabati la milango minne na hisi. Yakaja akasema tulosoma Cuba tumekuelewa, kwa sababu kwamba kama huna D4, anasema ndio kama una D4 ndio utaelewa. Anasema kwamba mimi pia nimehisi, maana tunajikutaga sisi ndio tunajua sana. Yakaja akasema kwamba na mie nimehisi tena simu nyingi tu, nimesema huyu na huyu madhari yupo karibu na hili dude, hatafanya biashara vizuri. Tuna dei alijifanya kwenda kula mishkaki pale, lakini ambacho kwamba kuna dei alijifanya kwenda kula mishkaki pale wakati anaanza, nikajisemea huyu hajafata mishikaki. Anasema kipo kilichompeleka, ushauri aachane na Kijitonyama. So maana yake hapa siri kubwa ambayo inazungumziwa ipo na mimi nitawaletea. Yakasa kwamba ukifungua biashara unavunjiwa, au jiulizi kwamba ukivunjiwa biashara unavunjiwa, ukijiuza unakamatwa, ukiwa mwizi unakamatwa, ukiuza madawa ya kulevya unakamatwa. Kipi chema Tanzania? Huyu akaja akasema pia kwamba upo karibu na Shishi Food na Eshabuheti, lazima ufanyiwe figisu. Yakasa kwamba unachokiongea unakijua ama mnapenda kumpa mtu zambi za bure. Yakaja akasema nani yupo free twende msikitini. Yakasa kwamba sasa ndio naanza kuona kuwa tu, toka baba yake afariki maadui ndo wana kuonyesha sasa rangi zao, kila unapokwenda unavunjiwa. Jamani, mnazidi kwamba mmezidi aisee, mnakera mno. Kwa sababu kwamba mimi ndo sijaelewa jamani, au yakaja akasema kwamba na mimi pia yani, kwa sababu kwamba ni kule upande wa pili kipenzi, kwenye banda la mbao. Yakasema kwamba nani aninunulie biriani leo? Yakaja akasema kwamba labda kamkataa mtu mzito, naomba kuuliza kwa nini watu wazito, kwani watu wazito ni wapi? Yakaja akasema hao unawapatia dawa wanenepe ndo watu wazito. Sasa kwamba kama unaamini Mungu yupo na atamtendea na atatenda kwa kila mmoja, na ipo siku hata kwako atatenda, basi sema amen. Akaja akasema bongo ni pekee mtu anapenda anguko la mwenzake. Yakaja akasema pia kwamba nimelia sana isee, kwa kweli Mungu amsimamie huyu binti.
Kwa sababu kwamba Nifa, njoo dada yangu, wewe ni msaada, ongea na mwanamke mwenzio, ujue tunamsaidia vipi, bukubuku zetu zitamfikia, apate sehemu nzuri na tupate huduma. Ninachoamini wanawake tupo na tunapendana sana. Yakaja akasema for sure, kwa sababu kwamba please tuendelee kumtagi hadi aone hii, nimeumia sana. Kwa sababu kwamba hakika nimejisikia uchungu sana, mtu anafanya biashara yake apate pesa yake mwenyewe, then watu wanakuja kumfanyia hivi nauma. Yakasema kwamba jamani, binadamu sisi tunapenda sifa kuliko kumsaidia mtu. Yakasema kwamba this is too bad. Sasa mtu unakaa na kitu, by the way, haya ni matangazo. Yakasema kwamba kuwa na followers wachache haikuzuii wewe kupata blue tick, okay? Yakaja akasema da, nilibonyeza hiyo voice nikajua ita play. Kwa sababu kwamba Mungu akamtetee na wanaoteta na kwamba Mungu akatete na wanaoteta na maisha yako. MALKIA CAREN yupo karibu na magwiji hapo, lazima apitishwe kwenye msumari wa moto. Kulia kuna Esha Buheti, kushoto yupo Shishi Food. Hawa ni magwiji kweli kweli. Yakaja akasema kwamba na nimemisi mishikaki yake jamani, ni binti anayejitafuta ili aishi, katoka kufiwa na baba yake, muoneni huruma jamani. MALKIA CAREN, pole mdogo wangu, yatapita. Kwa saa kwamba kwani nini cha ajabu hapo hadi amekonda mtoto wa watu, au baba mtoto wake ndio anafanya hivyo, kisa haonyeshwi nini? Kwa saa kwamba kwa hiyo anauza vitumbua na mandazi, kaa waja, hebu mwacheni huyu binti jamani. Anasema kwamba na mna huruma naye sana. Kwa saa kwamba hadi sasa hadi mishikaki wanamfanyia figisu kweli. Yakaja akasema noma sana, kijana yeyote anayetafuta ajira basi aje ni DM. Bwana ni subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.